Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania, how you doing? Kusini mwa Tanzania kamwene bwana. Najua mko fresh vilivyo, tunapatana. Asante. Uwezo wa Mungu tumeamka vizuri tena, tunakwenda kumaliza mwezi wa 8, tunakwenda wa 9. Haya yote ni mapenzi ya Mungu. Inawezekana ukawa tunakwenda kumaliza mwezi wa 9 una raha, una amani, una furaha na pengine huna tatizo lolote. Tofauti kabisa na sehemu niliyotembelea mimi. Kama wewe una amani na furaha, nilipokuja mimi hapana amani, hapana furaha, hapana ustahimilivu. Na tumekuwa tukikesha, tukisali, tukisema Mungu atupe uvumilivu, atupe amani, atupe ustahimilivu. Lakini ziko nyumba nyingine, amini ninachokuambia, chembe ya amani hakuna, chembe ya uvumilivu hakuna, chembe ya ustahimilivu hakuna. Hapa panaitwa Changalawe, Mafinga, Iringa, Tanzania. Mimi naitwa Balozi. Nyuma ya kamera yuko John the Future. Hii inaitwa Thamani. Thamani ni darasa, nisikilize. Thamani ni shule, nisikilize. Thamani ni darasa, nielewe. Wanadamu tunatakiwa kujifunza day a day a day a day. Yaliyomkuta huyu yanaweza akakukuta na wewe. Kwa nini usijifunze kupitia huyu na ameamua kutupa shule bure kabisa? Yaani kwamba jamani, hii dunia iko hivi, anatupa elimu. Wewe unashindwaje kujifunza kupitia kwako? Mama, habari?
Salama.
Mimi naitwa Edo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kumbuka Elias Lugonda.
Kumbuka Elias Lugonda.
Ndiyo.
Kumbuka ni mwenyeji wa wapi? Ongeza sauti kidogo Kumbuka, jitahidi.
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, nimezaliwa Kigoma, nimekuja hii Mafinga kiutafutaji. Mume wangu ndo aliyenileta huku.
Asante Kumbuka, usio na haraka, utanisimulia yote taratibu. Nataka nimjue Kumbuka Kigoma. Kigoma, Kumbuka ni mtoto wa mama nani, mtoto wa baba nani? Kwenye familia ya watoto wangapi?
Tupo watoto watatu.
Wa kwanza
Wa kwanza anaitwa Hatari, yupo huko huko Kigoma.
yuko wapi? Wa pili,
Wa pili anaitwa Ndoli, wa tatu ndo mimi.
wa tatu, wote wazima.
Wote wazima.
Baba na mama,
Baba alishafariki, mama yupo.
mama yupo. Nisimulie maisha ya Kumbuka alivyomaliza la saba. Kumbuka si ndio wa mwisho kuzaliwa? Kwanza niambie, wa kwanza wa kike wa kiume?
Ni wa kike, hana kazi yoyote.
Anafanya kazi gani Kigoma? Wa pili
Yupo Mwanza, anafanya kazi hizi za majini hizi.
anafanya kazi gani? Naye ni wa kike?
Ni wa kiume.
Wa kiume. Anavuavua samaki. Nisimulie maisha ya Kumbuka alivyomaliza la saba. Tunataka nimjue Kumbuka kidogo, tupige story. Ulisoma shule gani ya msingi?
Nisoma shule ya msingi Kumsenga. Nimemaliza shule 2009. Basi baadaye nikafeli, nikawepo wepo tu, nikaanza kulimalima, nimemaliza kulimalima. Basi ndo nikapata mchumba ambaye ndo babake na hao watoto.
Mipango ya pale nyumbani ilikuwaje? Umemaliza shule Kumbuka, unafanya nini? Unalima au unamsaidia mama? Yaani
Nilikuwa nalima tu, nilikuwa nalima. Maana pale kule hakuna biashara yote ya kusema kwamba unaweza ukafanya, hamna. Kule pako giza sana yani.
ni Kigoma mjini au kijijini?
Kijijini mwisho kabisa mpakani mwa Burundi.
Kinaitwaje?
Kumsenga ndiyo.
Kumsenga. Yaani Burundi hii hapa
Yaani unavotoka kijiji cha kwetu naingia Burundi, unatumia masaa kama matatu hivi.
kabisa. Ushafika Burundi. Kwa hiyo ni mwisho mwisho kabisa.
Mwisho kabisa yani mwisho kabisa, yani mwisho.
Ukitoka pale unavyoenda Burundi, nyinyi kila kumbuka mnatumia passport au mnavukaje?
Tunavuka hivyo hivyo.
Bule bule tu. Hata wao wanaingia bule bule.
Bure tu hivyo hivyo. Wanatoka kule wanakuja Tanzania kwetu hivyo hivyo.
Bwana huyu atakuwa Mburundi huyu. Nimeanza kuwa na wasiwasi. Hawezi kuwa Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania halisi. Mtanzania.
Ulivyomaliza la saba tukaanza kulimalima, tukawa tunahangaika na mama.
Tunahangaika na mama hivyo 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 hivyo. Basi ndo nikawa nimepata mchumba ambaye ndo babake na hao watoto.
Mchumba. Mazingira ya kupata mchumba yalikuwaje? Unajua sometimes sisi tunakujaga kulalamika baadaye, lakini ukweli ni kwamba inawezekana dogo leo tuache kidogo. Inawezekana huwa hatuangaliagi mapema tunavyoanza kwamba hapa ni salama au sio salama. Mshikaji, mlikuwa mna uchumba, mlikuwa mna urafiki, mlijuanaje? Nifundishe Kumbuka.
Huyu ni mzaliwa wa kule kule nyumbani. Ni mzaliwa wa pale pale nyumbani.
Nami ni mzaliwa wa pale pale nyumbani.
Kwa hiyo mnafahamiana.
Tulikuwa tunafahamiana vizuri tu. Yaani unavotoka nyumbani kwetu unaenda nyumbani kwao, yani unaweza ukavuka kama nyumba 8 hivi.
Ndio. Tuseme kama mtaa mmoja hivi.
Yaani ni mtaa mmoja, maana ni ubalozi mmoja.
Kwa hiyo tunafahamiana vizuri kabisa.
Tu vizuri.
Kuanza sasa mwanangu, tutafanya uchumba, tutazaa au tutaoana au tutafanya maisha. Ilianzaje?
Yeye aliniambia mimi nakupenda, nami nikaambia sawa, lakini japo nilikuwa sijafika umri kwa kweli wa kusema kwamba nilikuwa bado.
Ulikuwa mdogo. Kwani ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Hapo nilikuwa na miaka 17.
Aliwahi sana na yeye. Yeye alikuwa na umri gani hapo?
Unaona? Yeye ni mkubwa.
Mtu mzima.
Na yani ni mtu mzima kabisa kabisa.
Sasa hivi tunavyoongea na miaka mingapi?
Ana miaka 37.
Na wewe una miaka mingapi?
27.
Mmepishana miaka 10.
Ndio.
Nipe story. Akasema bwana tuishi.
Ehe.
Tuanzia.
Basi kwao mimi nimeoana naye. Baadaye masuala ya kupata mimba yakawa yameanza kwanza kusumbua sumbua.
Tulifunga ndoa au tulichukua na kisela?
Na tulichukuana tu kisera. Tumekuja
Baba na mama walilizia.
mama alilizia, lakini baba alikuwa amesha
Ah, okay. Ameshafa. Kwanza nisimulie kuhusu Dingi, nini kilitokea mpaka akafariki?
yani mimi baba alianza kuumwa. Alianza.
Unaukumbuka mwaka?
Alikufa 2000 na alikufa 2000 kama na ngapi hivi, 2013.
13.
Ehe.
Aliugua.
Aliugua kweli. Baada ya kuwa ameugua, sasa mimi si unajuaga ubinti ubinti huu. Ehe, mimi nilikuwa na kambuzi pale nyumbani kakwangu. Baada ya kuwa ameugua sana, nikamshirikisha kaka, sasa tunafanyeje? Maana alianza kuvimba mwili mzima.
Miguu.
Babangu alikuwa ni kilema, alikuwa hatembei, alikuwa anasota, ehe, alikuwa anasota.
Aha, alikuwa mlemavu. Okay, pole.
Unaona, tukashauriana, tukauza yule mbuzi ndo kumpeleka yani ambapo ndo wilayani.
Ah, hospitali sasa.
Ehe, tumempeleka kule, ametibiwa tibiwa, akarudi. Alivyorudishwa wakamkataza asije akanywa pombe yoyote.
Hospitali tuligundua anaumwa nini?
Walisema kwamba tatizo lake yani umri huko umeenda, unaona.
Ah, umeenda.
Lakini wakasema, wakatoa ushauri kwamba asije akanywa pombe.
Akanywa pombe.
Ehe, unaona. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikasemaje, nikamwambia kaka, sasa hapa cha kufanya tunafanyeje? Mzee ndo kama hivyo amesema hakuna kunywa pombe yoyote na tutamlinda, tutaweza. Kaka yeye akawa mishemishe na familia yake, unaona.
Ana mke wake.
Alikuwa na mke wake.
Okay.
Ehe, akawa bize na mambo yake. Basi na mimi mgambo ulivyotokea kwamba ni kucheza mgambo, watu wakaanza kusema wanapiga, wanaumiza, sijui nini. Na mimi nikafanyeje? Nikatorokea kwa ndugu zangu.
Nifundishe. Kulikuwa kuna issue ya nyinyi mnatakiwa mwende mgambo.
Tukacheze mgambo.
Na kijiji kizima.
Ehe.
Wakasema bana, ukawa unasikia habari kwamba wanapiga wanaumia.
Wanapiga hatari, wanaumiza, yani usije ukashangaa, unaweza ukawa hata kilema.
Kwa hiyo ukasema ngoja nikimbie.
Nikasema hapa mimi sikai. Baba nikamwambia, baba akasema mwanangu, ni kweli enzi za ukoloni mgambo walikuwa wanacheza lakini wanaumizwa hatari.
Sasa hapo mnashauriana na baba, unataka ukimbie hapo.
Ehe. Akaniambia unaweza ukaenda ukakaa kwa ndugu zangu huko ukapotezea huu mwezi ambao wako wanafanyeje?
Wanawatafuta.
Wanawatafuta.
Ambako ni kijiji gani kumbuka?
Kumsenga hicho.
Okay.
Basi tumeenda pani, mimi nikafanyeje? Nikatoka. Nilivyotoka sehemu nilipoenda simu zilikuwa ni adimu kipindi hicho. Unaona, sina simu, nipo nipo tu. Sehemu nilipo network ilikuwa hamna, ukitaka kutafuta mtu mpaka upande juu ya mti.
Ya mtu
Unaona, nilivyoenda pale, lakini roho yangu inaniuma, nasema baba nimemwacha bado hajakaa sawa.
hajakaa sawa.
Unaona, nimekaa kule miezi 6. Narudi nyumbani, yani ndo nafika tarafani sasa. Naambiwa na mtoto mmoja ananiambia, wewe mama, wewe kumbuka, wewe vipi? Ulienda wapi hadi babako alishakufa? Ulienda wapi ndugu yangu? Nikasema ha.
Kumbuka kule kulikuwa hamna simu kwani?
Simu zilikuwa hamna kipindi hicho.
Miezi 6.
Miezi 6.
Hujui baba anaendeleaje mama?
Sijui kinachoendelea nyumbani. Ila nakaa, lakini pale ambapo nimekaa naona kabisa yani hapako vizuri, unaona.
Na kule ni kwa nani? Ndugu zake baba?
Nilikuwa nimeenda kukaa kwa mama mdogo.
Yule mtu akakwambia bwana babako alikufa.
Babako alishafariki.
Edo, kwa kweli nijisikia vibaya sana. Nikasema sasa nimeshaanza safari, siwezi nikafanyeje? Nikarudi, hebu ngoja niende tu hivyo hivyo. Kweli nafika pale, naona kaburi liko pale.
Na kweli ilikuwa ni miezi 6 imepita.
Niliumia sana. Miezi 6 imepita.
Kwa ina maana baba alikufa mwezi ule ule ulioondoka.
Yaani niliondoka pale mwezi wa 6. Akaja akafa mwezi wa 7 tarehe 14.
Wa saba, mwezi mmoja.
Unaona, nikalikuta kaburi.
Ukalikuta kaburi. Mama alikusimulia nini kuhusu kifo cha baba?
Mama nilivyofika pale, kwanza nilivyofika pale nyumbani, majirani waliniita. Waliniambia bwana, babako amefariki. Lakini baada ya kuwa amefariki mwezi wa 7, kaka yako akaja kaoa mke mwezi wa 7 huo huo. Unaona?
Msiba na harusi mwezi huu maana yake nini?
Mmoja.
Kumbuka.
Sijajua sasa hapo. Akasema hivi na babako mpaka anafariki alikosa mtu wa kumuongezea damu. Unaona? Alikosa mtu wa kumuongezea damu. Basi na alivyosema, amesema mpaka kuingia kabrini kwake, amesema asiwepo mtu yoyote wa kuuza shamba ambalo ameliacha yeye kama yeye, na mali za kwake zisije zikauzwa na mtu yeyote mpaka ufike mkae mlijadili nyie kama familia.
Muwe wote watatu.
Ehe, watoto wa marehemu wote mfike.